Hampaswi kuwa nyuma, kaeni mbele pale. You are taking equal weight na medical doctors. Kama wao medical doctors wanahudumia watu milioni 62, inawezekana madaktari wa wanyama, vet doctors, mnahudumia zaidi ya idadi hiyo, na bado mna jambo la usalama wa chakula, mna jambo la ajira, na mna jambo la afya ya sisi wanadamu pia. Lakini mkikaa kujidharau au kujidogosha, hakuna atakayewainua. You have the same weight na medical doctors. Jipeni hadhi mnayostahiki. Kwa nini madaktari wa binadamu ni maarufu sana, na yawezekana watu hawajui habari ya madaktari wa wanyama? Kwa sababu yenu ninyi wenyewe hamjaitumia fursa ya kuchangamka. Majukumu yenu ni makubwa sana kwa mujibu wa sheria. Tumieni nafasi yenu. Kwa hivyo mimi nimewaambia changamkeni. Na wizara, kwa kuwa ninyi TVA na TAVEPA, yaweza kuwa hakuna pesa, lakini mimi na Profesa Shemdoe na timu yetu hatutashindwa. Kaueleze umma wa Watanzania wanaofuga na wasiofuga. Msipofanya hivyo, wako watu wanatumia vibaya ombwe. Anaibuka mtu anasema mifugo yetu inalishwa ARVs. Who told you that? Anasema amefanya utafiti. How many samples do you have? Unatuumiza na kutuua sie wote tunaoishi kwa kutegemea sekta ya mifugo. Hili lina happen ni kwa sababu kuna ombwe. Chukueni nafasi yenu madaktari, ili nchi ijue jambo hili lina wenyewe na wenyewe ndio nyie.
Tunashukuru bunge letu liliweza kutunga sheria ya magonjwa ya wanyama sura ya 156 na sheria ya veterinari sura ya 319 ambazo zinawaelekeza madaktari wa wanyama kuzuia, kudhibiti na kutokomeza magonjwa ya wanyama nchini. Ile mikoa ya mipakani, kwa mfano, ukichukua ukanda wa Ziwa, mikoa ya Kagera, Mwanza, Mara, Shinyanga na Simiyu, mpaka sasa hivi hatuna daktari wa mkoa ambaye anaweza karatibu na kushauri sekretarieti ya mkoa pale yanapotokea matatizo makubwa ya magonjwa kuweza kukabiliana nayo kwa haraka zaidi. Tunaomba tufikiriwe kuongeza ajira katika eneo hili ili tuweze kwenda na vision ya wizara, kwenda na vision ya serikali katika kukabiliana na magonjwa. Kwa kuwa kazi za veterinari ni huduma kwa jamii, kukuza uchumi kwa Tanzania, TVA na TAVEPA kwa pamoja inaomba mafunzo haya ya wanagenzi yagharimiwe na serikali kama ilivyo kwa madaktari wa binadamu na wafamasia. Tunaiomba serikali ifikirie wawekezaji hawa kwa jicho jingine, ili mosi, kuwapunguzia kodi za vifungashio, vitenganishi, malighafi mbalimbali, ili waweze kuzalisha madawa na chanjo yanayoweza kupatikana kwa haraka nchini.
Tuendelee kushirikiana private and public sector PPP ili kuweza kufanikisha na pia tuweze kusafirisha nje mazao yetu ikiwemo mazao ya mifugo pamoja na byproduct, mazao ya ziada ya mifugo kama alivyosema katibu mkuu, hata mbolea tunaweza ku export pamoja na ngozi na bidhaa mbalimbali, nyama na kadhalika.